So guys, welcome back to our YouTube channel. Mazee, unajua Wakenya ni nyinyi ni watu wenye mnakuanga na roho mzuri, nyinyi ni watu mnajua ku advise, nyinyi ni watu mnajua ku make decision, nyinyi ni watu wenye mnajua hata ku make judgments. Una get? Ikifika ni kwa uamuzi, always Kenya mnakuanga on top. Na ni hapo ndio maana mimi napendanga Wakenya, na ndio maana leo nimewaletea hizi videos tatu ambazo nataka msaidie hawa at least kufikiria na ku make decisions, because I think wanapotea njia. Unaona, mimi ninajaribu kuwaletea nyinyi mjaribu kuwasaidia. Unajua mtu mzuri ni ule mtu mwenye anataka kusaidia wakati yenye maybe uko chini, ajaribu kukuinua kidogo. Unaona? Okay, hizi ni comments ambazo nimepatana na hii nimepata kwa hizi clips. Okay, at number 3 kuna hii comment ambayo inasema hivi. At number 2 kuna hii comment ambayo inasema hivi. And then number 1 kuna hii comment ambayo inasema hivi. So stick to the channel kupeleka na mataratara.
Hebu niulize tu swali moja ya kijinga tu hapa, msikasirike. Kwa hii dunia sahii tunaishi, kuna haja gani ya kuwa na mtoto kwa hii dunia sahii? Mtu ambaye atakufanya uamke kila siku ya maisha yako, uende usote, uje umshughulikie. Unanielewa? Hakuna siku utaenjoy. Yaani we pesa yako ukipata mtoto, ukipata watoto, ukipata school fee, ukipata ni mgonjwa, ukipata amevunjika mguu ni mtukutu, ukipata inafaa vae, ukipata inafaa wewe, yani you are not in this world to enjoy but to take care of a kid. Government yenyewe imeshindwa kusomesha watoto, lakini wewe usiposomesha mtoto utakuja kushikwa ufungwe. Kwa nini upeleki mtoto shule? So what's the need of having one? Yaani we hata ile shilingi yako umepata shilingi 2, bahati nasibu umecheza kadili kako mali unapewa hivi kwa mkono, akili yako mtoto. We kwa hii dunia once uko na mtoto, hakuna kitu siku utaenjoy life. Hakuna siku utaenjoy maisha. Yaani ukitaka tu kuenjoy hivi una mtoto. Umepiga bia kwanza, ukipeleka ya pili unakumbuka school fee. Unataka kuitisha nyama kilo 1 unakumbuka mtoto. Unataka mtoto, mtoto. So what's the need of having one? After all, hata hii dunia tunaishi sahii watoto wanachukia hata wazazi. Niko na mzee alinikujia inbox, amesomesha mtoto mpaka university na akamtafutia kazi Kenya Port pale Mombasa, hiyo port. Sahii mtoto hata hataki kumuona na hataki kuona babake hata na macho hivi, wanachukiana. Ni swali ya kijinga tu, what's the need of having kids in this world today? Faida yake itakuwa ni nini kwako? We mwenye ulikuwa unarauka ukajinyima ukafanya nini ukatembea na nguo zimeraruka ama second hand clothes, ukajinyima hata gari hukununua hata pikipiki hukununua ili upeleke mtoto shule, faida yake ni gani? Ni swali ya kijinga tu, msikasirike na ama matusi, just a question.
Na okay, kwa watu wengine kuna venye ina make sense. Unaona, kuna venye ina make sense kwa watu wengine na kuna kwa watu wenye haifai ku make sense na hata haiwezi make sense. Sawa sawa, because once mtu kuna watu wenye wanataka watoto. Unaona, kuna watu wenye wanataka kukuwa na familia, kuna watu wenye wanataka kuendelesha uzao wao, kuna watu wanataka kukuwa na watoto vijana na wasichana. Like kuna watoto wenye wanataka kukua, kuna wazazi ambao wanataka kuona watoto wao wakiwaletea watoto. Unaona, kuona watoto wao wakileta wajukuu. Sawa sawa. So na bado sidhani kama kuna mzazi ambaye anaweza taka mtoto wake akose kumletea wajukuu ama kukosa kumletea mjukuu at the right age. Unaona, like umse anasema vizuri sana, government haiwezi kama government imeshindwa kukusomeshea mtoto, like you, wewe ni mzazi, si ndio? Once uko na mtoto inamaanisha ushajipanga kusomesha mtoto, okay? Hakuna mtu anaforce mtu kukuwa na mtoto, wa rule number one. Hakuna mtu mwenye anakuforce wewe kukuwa na mtoto, na huwezi kuwa forced kukuwa na mtoto hii obvious. Hakuna mtu anakuforce, hata gava haiwezi kukuforce kukuwa na mtoto unless otherwise. Lakini government haiwezi ingilia life yako ianze kukwambia sasa ni aje kuwa na mtoto, wewe tunataka mtoto kama nani. Unaona, life ni yako, wewe panga venye unafikiria. But ile design yenyewe huyu mzee anaongea anasema badala utafute pesa ujienjoy ukiwa peke yako. Like okay, tafuta pesa jienjoy peke yako, lakini si hata mtu unajua watu wanazaa watoto ndio ili at least wakumbukwe kitambo, unaona? Na ndio maana inakuanga mbaya mtu kukufa at the young age.
Inakuanga ni premature death, kwa sababu huyu tu mtu amekufa bila mtoi, so like ule tu atasahaulika haraka. But sasa ukiwa umewacha copyright, ukiwa umeacha mtoi, at least utakuwa unasema huyu mtoto wa mtu fulani, so wakiona ule mtoto wanakumbuka mtu fulani. Okay, si ati utasahaulika tu hivyo haraka. Plus watu wanataka kuendeleza familia zao, so hapo hivyo nimewaachia nyinyi muendelee, alafu mlete comment fupi fupi.
One, we should stop defending Christianity as Africans. It has not benefited us, it has looted us. Number two, can we talk about the 800,000 students who have not yet reported to grade 9, to grade 10, that is? Because we are losing the plot. Over a whole generation is getting wasted, and we are here debating about Christianity, whether it is patriarchal or feminine. We need to get to the real issues. 800,000 students have not yet reported to school. Where they are, we don't know. What they are doing, we don't know. It's high time we had these conversations.
Unajua ikifika ni kwa religion, eh? Religion ni kitu yenye ya kujichagulia. Una get? Religion ni kitu yenye ya kujichagulia. Yaani ni kitu yenye unakaa hivi unasema sasa mimi nataka kuwa Mwislamu. Mimi nataka kuwa Mkristo, mimi nataka kuwa Muhindu, mimi nataka kukua yenye unataka kukua. Wengine wetu ama watu wengi, majority of the people ambao wamejipata ndani ya religions wamejipata kwa sababu maybe watu wengi, nikisema wacha niseme Gen Z, Gen Z wote ambao wamejipata ndani ya religions ni kwa sababu maybe wamezaliwa wakajipata wazazi wao wanaenda hiyo kanisa, maybe wazazi wao wanaenda hiyo ile religion, una get? So yani imekuwa kama kawaida, imekuwa no, wewe juu umezaliwa umepata hii kitu na fulani na fulani inafanyika, so wewe kuja na uendelee na hivyo hii, uendelee hivyo hivyo. So about Christianity, okay, Christianity ni kitu yenye ilianza kitambo, unaona, is either you believe ama uachane nayo, okay? Christianity ni kwa Kristo, alafu kwa Muslim kuna Islamic. So hapa tuna focus na wacha tu focus na Wakristo kwa sababu demo ameongelea Christians, anasema vizuri sana hatufai, like watu wanafaa kustop defending Christianity, okay? Kwa sababu maybe amejaribu kufanya kitu fulani na fulani imekosa kwenda through. Maybe umejaribu kufanya kitu fulani na wewe ni Mkristo na imekata kwenda through. Sawa sawa. Unajua bado hapo hivyo ni uko na personal decision, okay? Wewe unaweza amua utoke kuwa Mkristo uende kuwa Mwislamu, ama unaweza amua kuwa Mwislamu na uamue kuja kuwa Mkristo, ama unaweza amua sasa wacha na ikae, hata sihitaji hizi mavitu zote zenye zinafanyika kwa hii dunia. By the way, mimi tunataka nikae kwa nyumba, alafu iko hivyo. Sasa venye wewe utaamua ni hivyo venye utakuwa umeamua, like venye utakuwa umepanga, venye utakuwa umepanga na life yako, hivyo ndio inakuwa, okay? Si ati hii unafaa kusikiza kitu yenye msee mwingine amesema ama venye amefanya. So kama wewe usha make decision yako, hiyo ni decision yako wewe kivyako peke yako. Like mbona unataka kuleta your decision ama your perspective ya life, unataka hao watu wengine pia unataka watu wengine wafuate kitu yako, wakati wewe mwenyewe umesema vizuri sana hatufai ku defend Christianity, like unataka watu wakusikize, alafu sasa watu wasisikize Christianity, una get? Like decision ni nyinyi mtaamua, una get? So hapa hivi ni huyu demo anajaribu kusema yeye na Wakristo ni kama ameweka pending, okay? Hapo pia nimewaachia nyinyi mmalize. Unajua hapa sasa ndio nataka nione comment fupi fupi.
Wanaume, is this so hard to ask? Like hii ni ngumu sana kwenu? Like hii mwaka hata I haven't even asked a lot, yani hata sijauliza mengi. Like hii mwaka tu nataka tu nipate mpoa mzuri tu, mmoja tu mwenye nikitoka kwake sleepover, akinisindikiza asubuhi kwa bus stop. Eh? Ana basi ikianza tu hivi iking'oa nanga, anakimbiza basi akilia, ni venye hataki nitoke nituachane, hataki niende. Is that hard to ask, bro? Like kufuata gari like is that hard to ask? I just want mmoja tu, si mmoja tu.
Unajua kama kuna mahali kwenye watu wabembelezani na love ama kama kuna watu okay, kama watu washa okay, watu wa nyuma hapo kitambo wameshasema already hawataki story na watoto, inamaanisha hata relationship si lazima. Okay, so kama relationship si lazima, wewe una expect mtu aje ati akusindikize amekufikisha maybe kwa bus stop, sawa, amekufikisha stage, una expect Mkenya sawa sawa, Gen Z, millennial, sawa sawa, mtu yote mwenye amezaliwa Kenya, mtu ako anafinywa na maybe economy labda. Unajua kuna watu wanafinywa na economy na kuna watu wanafinywa na economy. Tuambieni tu kweli, unaona kuna watu wenye wanafinywa na economy na kuna watu wenye wanaona ah, economy iko tu sawa, like uchumi iko tu sawa sawa sawa. So kwa hawa watu wote ambao unasema mwanaume kutoka Kenya Labda sawa sawa, akikupeleka stage hapo asubuhi, akuwa anakupandisha, wakati umepanda basi anafuatilia, anaangalia gari inaenda, gari inaenda, alafu ndio ule anakufuata mbio akilia, analia kwa sababu unaenda, kwa sababu anataka kukaa na wewe. Unaona? Na hiyo amesema like hiyo ni kama amesema hiyo ni ombi lake hii mwaka. Like hiyo ni advice anajaribu kupatia wanaume advice, anawaambia please men, hii si kitu ngumu yenye mnafaa kufanya. Please, mnaweza fanya hii kitu na ni kitu rahisi sana. Nipelekeni, kama ni kusindikisha baby girl, sindikisha baby girl, fikisha kwa stage. Akipanda gari, wewe kaa hapo, anza kunungunika polepole. Akishaenda fuata gari ukilia because unataka company yake. Yeah? Okay, one thing about hii story ya huyu dem, unajua watu wako na story, watu wako na vitu mingi za kufanya. Watu wanafaa kuchase money, watu wanafaa kuchase success, watu wanafaa kuchase vitu mob. Unaona, unless ni mnajaribu kuunda drama za Kihindi. Unajua Indian movie ndio wanafanyanga vitu kama hizo, ama like kama unataka kufanya dramas, movies, nini, to soap, to series, fanya hiyo kitu kama hiyo, but in real life ni wachache basi. Yeah, in real life I think ni wachache sana. Anyway, hiyo ni mimi nilikuwa nayo. So advice tafadhali, wa Kenya changamkeni hapo, muleteni advice na uamuzi. Mimi huyu anataka advice, by the way, huyu anataka advice. Leteni advice zenu atusikie, atasikia. Unaona, labda alikuwa na hii ni hoja yake. So mnajua mkichanganya hoja mnapata at least solution ama mnapata kitu yenye mlikuwa mnatafuta. Anyway, ni hiyo nilikuwa nayo. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios muchacho. Peace.